Usajili Yanga, Kinzumbi, Bruno Gomes, tukutane dirisha kubwa msimu ujao. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Yanga upo mbioni kukamilisha dili la wachezaji wawili wakubwa kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya msimu ujao. Wachezaji ambao wanatajwa mpaka sasa ni Philipe Kinzumbi kutoka TP Mazembe, lakini pia yupo kiungo mshambuliaji wa Singida Big Star Bruno Gomes Barroso. Bruno Gomes Barroso amekuwa na uwezo mkubwa, amekuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Singida Big Stars, ikiwa ni msimu wake wa kwanza tangu asajiliwe ndani ya timu hiyo, na taarifa zinasema kwamba klabu ya Yanga tayari ipo katika mazungumzo ya muda mrefu kwa ajili ya kumsajili kiungo huyo kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huku wakiamini kiungo huyo ni kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kufunga mabao ambaye atawasaidia katika michuano mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam Federation Cup FA na lile na michuano ya kimataifa. Hata hivyo pia ukiachana na Bruno Gomes kuwa na uwezo mkubwa wa kufunga, mchezaji huyo amekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza katika maeneo mengi ndani ya uwanja kwa maana ya namba 6, namba 8, namba 10, lakini pia hata pembeni. Hivyo itakuwa ni faida kubwa kwa kikosi cha Yanga kwa kuwa wanahitaji kuwa na wachezaji wengi kulingana na kushiriki michuano mingi ambapo wanashiriki ligi kuu, michuano ya kimataifa na kombe lile la FA, bila kusahau Mapinduzi Cup ambayo huja mara kwa mara. Ukiachana na Bruno Gomes kwa uwezo wake wa kucheza namba mbalimbali, namba zake zimekuwa ni bora na nzuri kwa maana kuwa na uwezo mkubwa wa kufunga mabao, akiwa tayari mpaka sasa amefunga mabao 16 katika michuano yote, lakini pia akiwa ametoa pasi 8 za mabao, jambo ambalo kwa Yanga hakuna kiungo yoyote mwenye takwimu nyingi kumzidi Bruno Gomes, sio Faisal Salum, sio Stephane Aziz Ki, wala sio Khalid Aucho, sio Yannick Bangala, sio Faridi Musa, wala sio Bernard Morrison ambao wanafikia kumzidi Bruno Gomes ambaye amekuwa na mchango mkubwa wa mabao mengi ndani ya kikosi cha Singida Big Stars. Kwa Philipe Kinzumbi, winga wa TP Mazembe, tayari taarifa zinaweza kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano ya kumchukua mchezaji huyo ambapo atajiunga na timu hiyo mwisho mwa msimu, ambapo mara baada ya msimu kumalizika Kinzumbi anatarajiwa kutoka TP Mazembe na kuja kujiunga na Yanga. Tayari mabosi wa Yanga GSM alikuwepo DR Congo, Engineer Hersi Said alikuwa DR Congo, Arafat Haji pia alikuwepo DR Congo kwa ajili ya kukamilisha dili la mchezaji huyo. Ukiachana na mchezo kati ya Yanga kuibuka na ushindi dhidi ya TP Mazembe, lakini Yanga walienda nchini DR Congo kwa ajili ya kukamilisha usajili wa mchezaji huyo, ambapo tayari taarifa zinaweza kwamba klabu ya Yanga imeshakamilisha dili la Philipe Kinzumbi. Yanga pia ukiachana na kukamilisha dili la mchezaji huyo, walikuwepo nchini DR Congo kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri kati ya TP Mazembe dhidi ya Yanga, ambapo Rais Moise Katumbi wa TP Mazembe alionekana kuwa na Engineer Hersi kuwa na kikao mara baada ya mchezo huo kukamilika.